Kama wasemavyo Waswahili kuwa asiyeshukuru kidogo basi hata kikubwa hawezi kukishukuru. Jina la Rais Samia Suluhu Hassan linatajwa kwa shukrani na alama ya mapinduzi kwenye sekta ya elimu nchini kote. Manispaa ya Tabora ni kati ya maeneo ambapo shukrani kwa Rais Samia zinasikika baada ya kufanikisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 74, madarasa 60 katika shule za sekondari na 14 kwenye vituo shikizi. Shule ya sekondari Kariakoo ni miongoni mwa wanufaika.
Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mapinduzi aliyoyafanya katika sekta ya elimu. Kwa kweli hili kwa shule yetu imeenda kuwagusa wananchi moja kwa moja.
Uwiano wa wanafunzi katika vyumba vya madarasa unapaswa kuwa darasa moja wanafunzi 40 hadi 45, lakini katika shule hii uwiano awali ulikuwa wanafunzi 70 kwa darasa moja, hali iliyokuwa ikiwatisha wanafunzi.
Kwa mimi nilivyodhani, tukiingia shule tutakuwa tunaingia kiawamu kama kaka zetu walivyokuwa wanafanya. Walikuwa wanaingia kuanzia saa 1 mpaka saa 6 wanatoka, na wengine wanaingia kuanzia saa 6 mpaka saa 12 jioni.
Lakini kwa sasa hivi hatunalo hilo tena.
Madarasa ni makubwa, tunasoma kwa kujinafasi, upepo mzuri, tunasoma vizuri kabisa kwa furaha. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Kero ilihusisha pia matundu ya vyoo hususan kwa wasichana, lakini sasa Rais Samia ameleta suluhu.
Hapo mwanzo tulikuwa tunapata tabu, hasa pale wasichana walipokuwa wanaingia hata katika siku zao za hedhi. Wengine walikuwa hawawezi kuendelea na masomo yao kwa sababu walikuwa hawana sehemu ya kwenda kujistiri na walikuwa wanaogopa hata kuendelea na masomo mengine darasani. Hivyo walikuwa wanaenda nyumbani na kukaa zaidi ya siku 3 hadi 5. Lakini kwa sasa hali ni nzuri kwa sababu ujenzi wa vyoo umekamilika na wasichana wameendelea kuwa na uhuru na wameendelea kujiamini na kuendelea na masomo yao darasani.
Wananchi nao wanamshukuru.
Na madarasa haya mimi sijawahi kuyaona toka nimekuwa katika nchi hii. Kwa kweli ni mazuri na yanafurahisha. Na darasa hizi hatukutozwa hata shilingi 10. Serikali ya awamu ya sita, mimi ndo naweza nikasema ya wanyonge hii. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hilo. Mungu aweze kumjali ya rais wetu. Nampa big up sana. Sina wasiwasi na utawala wake, uongozi wake ni mzuri. Kwa kweli mama anafaa.
Mama yuko kazini.